Kwema, mambo?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Fresh kabisa.
Ah, sio fresh kwa sababu
Hapo ndipo nilikuwa napataka. Kwa nini sio fresh?
Nilitarajia kushinda leo ili niweze kuwa na niweze kukaa kileleni na niwe na gap kubwa la magoli dhidi ya mpinzani wangu Yanga, lakini nimeferi. Hiyo ndio inanifanya nisiwe fresh mechi ya leo.
Unadhani kitu gani ambacho pengine kime kufelisha siku ya leo mbele ya Azam FC?
Ukiangalia kwanza ni wingi wa majeruhi ambao mimi ninao kwenye kikosi changu. Wale key players ambao tuitamani leo wangekuwepo, ambao always huwa wanatupa matokeo, leo hawakuweza kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Mtu kama kukosekana kwa Mzamiru Yassin, kiungo fundi kabisa, kiungo punda ambao alikuwa amecheza akihudumu kwenye eneo la chini la kiungo, leo kukosekana kwake kumekuwa ni pengo kubwa sana na adhabu kubwa sana kwenye kikosi chetu, na ndio imepelekea safu ya midfielder ya opponent tukutana naye leo ambaye ni Azam FC waweze kutuwini eneo la katikati na hatimaye kupata ushindi dhidi yetu sisi. Lakini pili, ukiangalia ni kukosekana kwa Israel Patrick Mwenda, beki kabisa ambaye amekuwa na consistency nzuri, amekuwa na ubora mzuri sana kwa mechi hizi mechi saba ambazo tumecheza, hizi mechi sita za nyuma tumecheza ligi na zile mechi nne za kimataifa, amekuwa na kiwango bora sana na amehudumu vyema katika eneo la kulia la beki ya full back kama wing back. Kupata kwake majeraha, interchange ambayo amefanya kocha Juma Ramadhani Mgunda kumuingiza Erasto Nyoni ilikuwa ni adhabu kwetu sisi, haikutulipa. Na kama ukiangalia ilikuwa ndio kama ndio chochoro ambako wings na forward za Azam FC walikuwa wakipitia huko, na hata goli ambalo limepatikana leo limetokana na eneo hilo la full back ambako anahudumu Erasto Nyoni. Kwa hiyo lakini pili, kukosekana kwa umakini wa forward ya Habibu Kyombo baada ya kuaminiwa Juma Ramadhani Mgunda kuanza leo forward wawili, akaanza Moses Phiri pamoja na yeye Habibu Kyombo, clear chance ameweza kuzikosa, ameweza kukosa goli ambalo amepokea chance kutoka, amepokea pass kutoka kwa Augustine Okra. Okra umeona amefanya kazi kubwa sana, kakimbia mikimbio mirefu, katoa cross imekuja katikati, yuko peke yake na golikipa ameshindwa kuscore. Lakini kakosa goli la pili, amepata mpira mrefu, ameuwini kwenye eneo lake, fullback wa mwisho yuko mbali na yeye, anakaribia penalty box area, amekosa umakini wa hali ya juu na utulivu wa hali ya juu, akapiga juu akakosa goli. Kingine alikuwa hana control. Kiufupi alikuwa hana match fitness na alikuwa hana consistency na ubora wote siku ya leo. Kwa hiyo to me ndio maeneo ambayo tumeferi, ndio ikatokea paka Azam ambaye ni yuko bora kwa sasa hivi na ana quality players ambao wameweza kuamua matokeo siku ya leo.
Ubora wa Azam FC pengine ukiachana na quality player na wachezaji ambao wamesajili, ulikuwa wapi siku ya leo?
Azam ulikuwa ni eneo la katikati. Azam ni timu moja wapo ambao wamesajili vizuri sana msimu huu, na malengo ya kusajili Azam, quality player ambao wamesajili walikuwa ni kufanya ligi, ni kufanya competitive na sisi giant team Simba na Yanga, lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kugombania ubingwa na wao wanataka ubingwa, lakini pia ilikuwa kwa ajili ya kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Feri, lakini Mungu si Asumani, wameshindwa kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, wamewekeza nguvu yao kubwa ligi ya ndani pamoja na FA. Sasa Azam sio timu ya kubeza, ni Azam ni timu kubwa. Na unapozungumzia Azam na Simba tunasema ni Mzizima dabi. Kwa hiyo leo ilikuwa ni dabi ya Mzizima. Unaona kwamba wana quality player ambao wanaweza kaamua matokeo muda wote. Na umeona eneo ambalo Azam wanajidalia ni eneo la katikati. Mtu kama Ndara, Isa Ndara, mtu kama Daniel Amo wameweza kuhudumu vyema sana siku ya leo na wamepoteza kabisa safu yetu ya midfield ya kiungo kwa sababu tu ya kumkosa mtu ambaye ni tunasema ni box box midfield, mtu kama Mzamiru Yassin. Kwa hiyo tumeferi eneo la kiungo, na timu inapoferi eneo la kiungo ambao ndio uti wa mgongo wa timu haiwezi kupata matokeo tunataka, kwa sababu ukiferi eneo la kiungo ina maana winga hataweza kupata, na wings hataweza kukimbia, lakini forward pia hatapata zile penetration pass ambazo zitakuwa zina madhara dhidi ya mpinzani uliye naye.
Shukrani sana.
Asante sana.